Kukesha kucha nyumbani kwangu, kucha nikakesha, sio bora kuliko kuswali msikitini swala alfajiri pamoja na jamaa. Hii ni faida ya kwanza. Ama faida ya pili, anna salata alfajri fi jamaa nurun lisahibiha yawm alqiyama. Swala ya alfajiri atakayeswali msikitini inampa mwangaza yule aliyoswali. Mwangaza huu unadumu kama hadithi inavyosema ya Sahl ibn Sa'd radhiallahu anhu, amesema kwamba Mtume amesema, bashiril mashaina fi dhulami bin nuri tammi yawm alqiyama, wabashirie wenye kwenda msikitini katika kiza kwamba siku ya kiyama watapata mwangaza mkamili kabisa. Wa ulima, ni ikafahamika kwamba hii katika kiza maana ni katika swala ya alfajiri. Asidanganyike mtu kwamba sasa hivi kuna mataa ya city, kuna mataa kadha, kuna mataa kadha. Hata wakati huo bwana Mtume kulikuwa na mbala mwezi inatoa ile, lakini hadithi ikifanya kazi, kwa maana kwamba hadithi iko pale pale, faida ziko pale pale. Atakayeswali msikitini jamaa akatoka nyumbani kwake usiku, huyu anahesabika kenda kiza, na hapa anakuwa siku ya kiyama atapata mwangaza kamili. Kwa nini bwana Mtume akasema habari ya mwangaza? Kwa sababu siku ya kiyama kutakuja kuwa na kiza kikubwa mno, kiza kikubwa mno, itakuwa balaa mpaka kuna watu watasema, jamani nye, mbona nye mna mwangaza? Kama anavyosema Allah katika sura Al-Hadid. Allah anasema nini baada ya kutaja habari ya waumini? Habari ya waumini watakuwa na mwangaza, kisha akataja habari ya wanafiki, akasema nini? Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu undhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u waraakum faltamisu nura famadha faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab yunadunakum alam nakum ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum. Subhanallah. Qalu bala, sio hivyo, walakinakum fatantum anfusakum wartabtum wagharratkum alamaniyu hatta jaa amrullah wagharrakum billahi algharur. Subhanallah. Allah anasema yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, siku atakayosema waumini, wanafiki watasema wanaume na wanawake kuwaambia waumini, undhuruna, jamani tusubirini nye, naktabis min nurikum, nasi tupate angalau mwangaza wa taa zenu. Watambua nini? Qila irji'u akum, watambua rudini nyuma mlikotoka huko, faltamisu nura, mkatafute mwangaza huko. Mwangaza wapatikana katika swala ya alfajiri, katafuteni huko duniani. Fadhuriba bainahum bisuri lahu bab, pale pale patapigwa mara moja ukuta na Mwenyezi Mungu ambao kuna mlango. Batinu fihi rahma, mbele katika sehemu ile, katika ukuta ule kuna rehma, kuna watu wema, kuna waumini. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhab. Qalu alam nakum ma'akum, watasema wanafiki, jamani nye, sisi tulikuwa pamoja na nyinyi sisi. Alam nakum ma'akum, tulikuwa pamoja na sisi na nyinyi, mbona mnatuacha? Wataambua jamani, si hivyo, nyinyi mmefanya fitna. Walakin irtabtum, nyinyi mmefanya shaka kwamba hivi kweli mimi nitalipwa, lakini kweli iko hivi, bora nipate kabisa. Lakini imani yako dhaifu inakupelekea kumtilia shaka mtume Mwenyezi Mungu. Hii ni hatari kubwa. Walakinakum fatantum anfusakum, mmezifitini nafsi zenu. Wagharratkumul amaniyu, yakakudanganyeni tamaa za kidunia chache. Ndugu zangu, sala alfajiri muhimu mno. Akikosa mtu swala hii ni kama aliyeingia katika ulingo wa ndondi, boxing. Katika boxing kuna kitu kinaitwa KO na kuna kitu kinaitwa TKO na kuna kitu kinaitwa UD. Sisi tuliopita tunafahamu mambo kama haya. KO maana ni maana knockout. Raundi ya kwanza kabisa mtu kaingia pale, kapigana kweli kweli, kamtwanga mtu bonge la ngumi, mtu kaanguka chini, hawezi kusimama pambano lile, ile knockout. Kisha kuna technical knockout. Watu wamepigana mpigana, kapigwa mtu mpaka anguka chini, anahesabiwa pale 1 2 3, hawezi kusimama tena, technical knockout.
Na kuna UD, unanimous decision, yani majaji wanaangalia kwamba huyu kwa mwendo huu kapigwa mara ya kwanza, pointi kashindwa. Sasa ndugu yangu Muislamu, unaposwali swala ya alfajiri msikitini, wewe umeshampiga ibilisi TKO, technical knockout, kule kabisa, raundi ya kwanza kabisa. Vita vyako vya kwanza na ibilisi na shetani vipo katika swala alfajiri. Ukiingia pale ukaswala, ukaingia msikitini, kwanza anasema maimamu kwamba ukiingia msikitini ukiwakuta waumini, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanchagua na mimi nipo katika waumini. Shukuru Mwenyezi Mungu. Wangapi wanakoroma saa ile? Ukiingia msikitini wakati ule ukawakuta watu msikitini, mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mimi ni katika watu aliowateua, katika watu aliochagua, katika cream yake, katika watu aliowazindua, katika watu aliowapenda, wakaacha mke, akaacha kitanda, kaacha AC, kaacha kila kitu, kaja kuswali. Mwenyezi Mungu kanchagua. Ukipita mlangoni pale, nyanyua mikono, mshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ukishakuswali sasa, tambua kwamba mimi raundi ya kwanza nimeshashinda. TKO, technical knockout. Ibilisi raundi ya kwanza kabisa umemshinda. Na mara nyingi anayeswali swala alfajiri, basi swala zote zilizobakia kwake inakuwa kama mboga, kitu chepesi kabisa. Lakini asiyeswali swala alfajiri, jamaa, kwake swala zote zinakuwa mtihani, na tutakuja kuona katika hadithi ambayo tutazitaja. Kwa hiyo faida ya pili ndugu zangu ni kwamba siri ya swala alfajiri inampa mtu nuru, mwangaza siku ya Kiyama. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim aqimis salata liduluki ash-shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'ana al-fajr inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.